County have dumped Governor Ali Hassan Joho and are now supporting Senator Omar Hassan for the gubernatorial seat. The disgruntled ODM supporters are accusing Joho of discriminating during his term as the county boss. They argue that Joho lacks a proper leadership vision for the Orange Party, attributing to the absence of ODM office in Mombasa, despite Joho being deputy party leader. They have vowed to teach the governor a lesson at the ballot come August 8th, maintaining that they are fully behind NASA presidential candidate Raila Odinga. Francis Mtalaki tells us more.
The race for Mombasa gubernatorial seat is shaping up ahead of the general election. With less than a month, the Luo community living in Mombasa have drummed support for the current senator for Mombasa, who wants to unseat the incumbent on a Wiper ticket.
Chama cha ODM haina ofisi Mombasa, na hapa ndio tuko na deputy party leader. Tumeona ya kwamba deputy party leader wa ODM anaenjoy baba. Anamuenjoy kwa sababu gani? Haiwezekani ya kwamba Mombasa ndiyo haina ofisi hata moja ya chama cha ODM, ilihali hapa ndio tuko na deputy party leader.
Our intention is to remain within NASA and support our beloved Raila Amolo Odinga. But we refuse to be the servant of the Sultan. We will not vote for Hassan Joho, and we as Luo community leaders have told him that to his face, that that is why he is running to Raila Odinga to save him, and also trying to get Raila to make Senator Hassan Omar to step down for him. Our message to Hassan Joho is that the days of the Sultanate are over. Mombasa now wants servant leadership, which can only be provided by Senator Hassan Omar Sarai.
They blamed Governor Joho in the manner in which they say the community has been sidelined since 2013, with all 7 Luo sitting MCAs who were elected on an ODM ticket having fallen out with the governor before party primaries.
Na tumeona vile tunanyanyaswa kama jamii ya Kijaluo ndani ya Mombasa, popote ambapo katika county government ya Hassan Joho amefukuza watu wetu, amewakanyaga, amewaondoa kwa mamlaka.
Ametunyanyasa kabisa, ametudharau kabisa. Unaweza ukaangalia hata hapo nyuma, serikali yake imeweza kuwafukuza karibu maafisa wote wa Kiluo ambao walikuwa wanafanya kazi katika afisi zake.
There are 80,000 votes up for grab from the Luo vote in Mombasa, and it's regarded as one of the key factors that may tilt the race for Mombasa on whoever gets the majority vote.
Kwa hivyo usitudanganye kwamba unakufa na baba na watu wa baba wanalia ndani ya Mombasa. Tuna machozi, hatuna kazi hapa. Ile kazi kidogo tukipata tunakatwa mguu. Kama tunapata opportunity ya MCA anakatwa mguu. Tuende wapi? Na tuko hapa Mombasa, tumesaliwa hapa, tunafanya biashara hapa, kila kitu ni hapa Mombasa. Kama hatutaki, inamaanisha hata kura yetu ana haja nayo.
Mombasa gubernatorial race has attracted 6 candidates, among them the current Nyali Member of Parliament Hezron Awiti Bollo from the Vibrant Democratic Party and Suleiman Shabaal now running on a Jubilee ticket, having decamped from Wiper Democratic Movement.